For every human being.
Kwa binadamu yoyote kuweza kufanikiwa maishani inahitaji elimu, na naamini kama msichana aliyekulia nchini Malawi, elimu ni ufunguo wa kufanikiwa maishani. Babangu alifariki nilipokuwa na umri wa miaka 9. Ilikuwa changamoto kubwa kwangu. Mamangu hakwenda shule. Nilikaa nyumbani miaka 2 bila kwenda shuleni. Nilifanya kila aina ya kazi kuhakikisha napata pesa za kutosha ili nirudi shuleni. Nilikuwa nabeba maji alfajiri na mapema kama saa 9 hivi. Huo ndio wakati niligundua kulikuwa na pengo kubwa lililohitaji kujazwa na mtu, na mtu huyo ilikuwa ni mimi, kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wasichana wenzangu pia. Nilitaka sana niwe mtu aliyefanikiwa maishani na kuhakikisha kazi niliyokuwa nikifanya itasaidia vijana,
That's very important, right?
kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kusaidia Malawi kukua.
Believing in yourself. And Whitney?
Kwa kweli nina furaha isiyo kifani kusimamia kituo hiki cha vijana, kuhakikisha kuna mambo ya kuwashughulisha na kuwafaa vijana.
Our main target area is to make sure that these young people have skills in ICT.
Nina furaha sana kwamba ninasimamia kituo hiki cha vijana kuhakikisha kwamba kuna shughuli za kuwafaa vijana. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wana ujuzi katika teknolojia ya habari na mawasiliano.
Akuti mwana iwe ndiwe mwana ndithu wosamvera.
Na huwa natumia mitandao ya kijamii kuhakikisha vijana wanafahamu yale wanayoweza kufanikisha. Ningependa kuambia wasichana wenzangu huko nje, hata kama unakumbana na changamoto aina gani, hata kama hali yako ni chini vipi, kila kitu kinawezekana ili mradi unajiamini. Niliweza kufikia malengo yangu na nyinyi pia mnaweza kufikia malengo yenu.